Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tumekuelewa vizuri kabisa, nadhani hata kwa watazamaji wetu pia wameweza kuelewa vizuri. Sasa niwape nafasi wanakwaya waweze kusema majina yao ikiwezekana na sauti. Basi karibuni sana kwa kujitambulisha.
Karibu waimbaji wa Wito Kwaya, mnaweza mmoja baada ya mwingine anaweza kujitambulisha kwa sauti yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Wivina Romwadi, ni mwimbaji wa Wito Kwaya, naimba sauti ya kwanza na ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Mimi sijasikia vizuri, umesema?
Kwa majina naitwa Wivina Romwadi, ni mwanakwaya wa Wito Kwaya, naimba sauti ya kwanza na ya pili.
Wivina.
Ndio.
La pili sijajua.
Romwadi.
Romwadi. Wivina Romwadi. Sawa, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Esther William, naimba sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu. Asanteni.
Amen. Eti mwalimu aliniambia wewe ni mwanae.
Hayakuhusu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Grace Zakaria, naimba sauti ya kwanza na ya pili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Margaret Mafuru, naimba sauti ya pili.
Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Grace Simoni, naimba sauti ya pili na ya tatu.
Amen. Grace Simoni. Safi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Janet Frederick, naimba sauti ya kwanza.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa jina naitwa Lucy William Togwisangu.
Amen.
Mwimbaji katika kwaya hii ya Wito. Ninaimba sauti ya pili. Bwana apewe sifa.
Amen. Matunda ya mwalimu.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Elias Zebedayo Majani, ni mwimbaji wa Wito Kwaya sauti ya tatu, lakini pia ni mpigaji wa besi Wito.
Ubarikiwe.
Amen, ubarikiwe. Tumeona kazi yako. Mungu akubariki sana. Asante watazamaji wangu, umeweza kuwaelewa wageni tulionao leo kwa majina, kwa sauti na wanatoka wapi. Kwa hiyo niwakaribishe watupatie wimbo wa pili. Karibuni sana waimbaji wetu, wageni wetu, tupatie wimbo. Asante. Mwalimu uko vizuri. Tuendelee.
Amina, amina, amina. Makofi kwao. Jipigeni makofi. Umefanya kazi nzuri sana sana tena sana ya kutukuka, kazi njema ya kutangaza Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kwa kweli mwalimu, kwaya Wito kwa kweli ina wito wa kumtumikia Mungu.
Ndio.
Kwa kazi wanayoifanya, Mungu.